Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Ngosha TV. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2021, Ngosha TV inaweza kukaribisha katika taarifa za habari za ulimwengu siku ya leo ya Jumapili tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka ni 2021. Mji wa Kunduz, Afghanistan umekamatwa na Taliban. Kundi la waharamia la Taliban limesema leo kwamba limeukamata mji muhimu wa Afghanistan wa Kunduz, tamko ambalo limethibitishwa na ripoti ya shirika la habari AFP aliye karibu na eneo hilo. Hayo yanajiri wakati vita kali vikiendelea katikati ya mji mkuu wa pili wa kaskazini wa Sar-e Pul. Mwandishi wa habari huyo amesema mji wa Kunduz umekamatwa na Watalibani wamechukua mitambo yote muhimu ya mji huo. Mbunge kutoka Sar-e Pul ameliambia shirika la AFP kwamba kundi la Taliban limeingia mjini Kunduz na mapigano yanaendelea barabarani. Mji wa Kunduz umewahi kukamatwa na mara mbili na waasi wa kundi la Taliban, lakini muda mfupi tu, na mara ya mwisho ilikuwa mnamo mwaka 2016. Saudi Arabia. Saudi Arabia yafungua mipaka kwa mahujaji wa Umar waliochanja. Saudi Arabia itaanza kuwapokea wageni waliopata chanjo ya COVID-19 katika mji mtakatifu wa Kiislamu wa Maka kama sehemu ya ibada ya Umra, ikiwa ni takriban miezi 18 baada ya kufungwa kutokana na kuzuka kwa gonjwa hili la COVID-19. Taliban wateka mji mkuu wa pili wa jimbo la Afghanistan. Kundi la Taliban limeteka ngome kuu ya mbabe wa kivita wa Afghanistan siku ya Jumamosi, wamesema maafisa, ukiwa mji mkuu wa pili wa jimbo kuangukia mikononi mwa waasi hao katika muda wa chini ya saa 24. Kundi la Taliban la udhibiti mji mkuu wa kwanza Afghanistan. Taliban imeudhibiti mji mkuu wa kwanza wa jimbo nchini Afghanistan tangu kuanza mashambulizi hayo yanayokwenda sambamba na hatua ya kujiondoa kwa majeshi ya kigeni nchini humo. Tigray. Viongozi wa Tigray wapuuza miito ya kuondoka mjini Liberia. Wapiganaji wa TPLF wa jimbo la Tigray wametupilia mbali miito ya kutaka kuondoka kwenye mji wa Liberia waliochukua udhibiti hapo Alhamisi. Kongo. Kongo, wahudumu wa afya wanufaika na ugonjwa wa Ebola. Wahudumu wa afya walichangia ongezeko la machafuko wakati wa vita dhidi ya ugonjwa wa Ebola, inaeleza ripoti ya shirika la utafiti kwa ajili ya Kongo GEC. Uganda. Mwanablogu maarufu wa Uganda Fred Lumbuye akamatwa. Mamlaka za Uganda leo zimethibitisha kukamatwa kwa mwanablogu maarufu Fred Lumbuye anayeishi uhamishoni nchini Uturuki. Na katika michezo na burudani, tukianza na tetesi za mastaa mjini Ulaya. Katika michezo na burudani hapa leo tunamwangalizia Kane. Kane hakufika mazoezini Tottenham kwa mara ya pili siku ya Jumanne. Tottenham wanatamani na wanatafakari uwezekano wa kumuuza mshambuliaji huyo wa England Harry Kane mwenye umri wa miaka 28 ikiwa Manchester City watalipa paundi milioni 120 na zaidi na marupurupu ya ziada ya paundi milioni 20. City wametegemea uwezo wa Kane kumshawishi mwenyekiti wa Spurs Daniel Levy kumruhusu kujiunga na mabingwa hao ligi ya Premier.
Lionel Messi na Paris Saint-Germain wamekubaliana mkataba wa miaka miwili huku mshambuliaji huyo wa Argentina mwenye umri wa miaka 34 akitarajiwa kumaliza rasmi uhusiano wake wa miaka 21 na Barcelona. Heshima leo Jumapili katika mazungumzo na wanaandishi wa habari katika uwanja wa Nou Camp, Leo Paris in French. Messi anashiriki rekodi ya ufungaji ya muda wote Barcelona. Ikiwa Messi atahamia mji mkuu wa Ufaransa, atapokea mshahara wa euro milioni 40 kwa mwaka, karibu paundi milioni 34. Je, mfahamu Lionel Messi, sogola wa soka ambaye upole wake huficha makali yake uwanjani? Uwezekano wa Messi kuhamia uwanja wa Paris des Princes utaimarisha matumaini ya Manchester United kumsajili kiungo huyo. Wakati wa Lionel Messi, Mfaransa Eduardo Camavinga mwenye umri wa miaka 18 ambaye amehusishwa pakubwa na uhusiano wa kwenda PSG. Katika tetesi za soka barani Ulaya, Sogino mwenye umri wa miaka 33 atasalia Barcelona licha ya tetesi kwamba anataka kuondoka baada ya taarifa kuibuka kwamba rafiki yake na mchezaji mwenzake wa Argentina Lionel Messi anaondoka klabu hiyo. Aguero akiwa dimbani katika moja ya mechi ya Manchester City na United. Habari picha ikimwonyesha huyo striker Aguero. Arsenal nao wanatafakari uwezekano wa kumsaini kiungo wakati wa Manchester City Portugal Bernardo Silva ambaye awali aliwaambia mabingwa hao wa ligi ya Premier kwamba anataka kuondoka klabu hiyo. Gunners wanamchukulia Silva kama mbadala wa kiungo wakati wa Leicester City na England James Maddison mwenye umri wa miaka 24. Silva anajiandaa kufanya mazungumzo na mkufunzi wa Manchester City Pep Guardiola na anatarajiwa kushiriki shinikiza uhusiano wake kwenda Barcelona. Bernardo Silva akimpiga pabaja meneja wa Manchester City Pep Guardiola. Habari picha inatuonyesha hapo. City wako tayari kumpatia Silva ofa yoyote katika ajili ya Harry Kane, lakini pia uko tayari kumkosa kabisa nahodha huyo wa England baada ya kufika bei ya Tottenham ya paundi milioni 150. Mabingwa wa Italia Inter Milani wanapanga uhusiano wa mshambuliaji wa Ubelgiji Romelu Lukaku kwenda Chelsea, na wakati wachezaji wawili zaidi kabla ya kufanya hivyo, wachezaji hao pamoja na mshambuliaji wa Chelsea na England Tammy Abraham mwenye umri wa miaka 23, mshambuliaji wa Atalanta na Colombia Duvan Zapata mwenye umri wa miaka 30 na mshambuliaji wa Rome na Bosnia Edin Dzeko mwenye umri wa miaka 35. Lukaku amefunga mabao mengi zaidi akiwa Inter Milani. Arsenal na West Ham pia wanamtaka Abraham, lakini Atalanta watawasilisha dau la kumnunua mshambuliaji huyo wa Chelsea kwa ikiwa Inter Milani itamuuza Zapata kuchukua nafasi ya Lukaku. Lukaku atafanyiwa uchunguzi wa kimatibabu Jumapili nchini Ubelgiji kabla ya kukamilisha uhusiano wake na anatarajiwa kuwasili London siku ya Jumatatu. Tottenham wamehusishwa na uhusiano wa kiungo wakati wa Barcelona na Brazil Philippe Coutinho, lakini uhamasisho huo utategemea uamuzi wa Spurs kumuuza mshambuliaji wa England Harry Kane. Barcelona tayari wamtoa Coutinho kwa Everton, lakini klabu hiyo ya Messi inaweza kukataa nafasi ya kumsajili mchezaji wa zamani wa Liverpool. Bayern wanajitahidi kutoa ofa kwa winga wa Uingereza RB Leipzig mwenye umri wa miaka 23 Ademola Lookman, hivyo anaweza kuzingatia kujaribu kumsajili beki wa Ivory Coast Maxwell Cornet mwenye umri wa miaka 24. Paris Saint-Germain mshambuliaji wa Ufaransa Kylian Mbappe mwenye umri wa miaka 22 nyongeza ya mshahara ili kumshawishi asaini mkataba mpya na klabu hiyo. Klabu ya Girona ya Hispania inakaribia kumsajili kipa wa Argentina Sergio Romero ambaye hana klabu baada ya kuondoka Manchester United mkataba wake ulipomalizika huu msimu wa joto. Hizo ndizo taarifa za habari ambazo tumekuletea hapa hapa Ngosha TV. Bila kusahau hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Basi jaribu kubonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa. Na watakieni Jumapili njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.